Msako wa baa na maeneo ya kuuza vileo umeendelea kote nchini huku takriban maduka 200 ya biashara yakifungwa katika kaunti nne kwa siku mbili zilizopita. Zaidi ya watu 100 pia wamekamatwa kwenye msako huu unaoendelea dhidi ya wafanyabiashara wasiozingatia sheria mpya za uuzaji pombe. Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, serikali imeshikilia kuwa haitalegeza kamba katika safari ya kukabiliana na wanaovunja sheria za vileo.
Hii ndiyo taswira kamili vijijini. Maafisa wa usalama kaunti ya Kisii wakimwaga pombe haramu maeneo mbalimbali Kisii. Maafisa wa serikali wakiwa mbioni kutekeleza agizo jipya dhidi ya pombe haramu, huku wanaopatikana na hatia wakikamatwa. Msako huu pia ukilenga maduka ya kuuza pombe. Hapa asiye na leseni anayeuza pombe haramu na wanaouza vileo karibu na shule chuma chao kikiwa motoni. Naam, hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika maduka kadhaa katikati mwa mji wa Kisii. Tayari duka hili limekwisha fungwa na maafisa wa serikali kutokana na ukaribu wake na shule ya msingi ya Kisii. Maafisa kutoka idara ya usalama wanasema kwamba watazidi kufanya ukaguzi pamoja na msako katika maeneo mbalimbali kaunti ya Kisii kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wa mvinyo wamezingatia sheria zilizopo.
If somebody is operating without a license, we are going to arrest them because the law requires that if somebody is operating without a license, that person will have committed an offense, actually under the Alcoholic Drinks Control Act and also under the Kisii Alcoholic Drinks Control Act.
Katika kaunti ya Kericho, baa 20 zimefungwa huku watu 20 pia wakikamatwa kwenye msako dhidi ya pombe haramu eneo la Belgut. Wanaotengeneza kuuza pombe haramu wakiona moto. Hali sawia ikishuhudiwa katika kaunti za Narok, Garissa na Kisumu. Viongozi wa serikali wakishikilia kuwa vita hivi havitasita.
We will clear, we will eliminate drugs and drug abuse in the Republic of Kenya. And Bwana County Commissioner, your minister has spoken to the nation on behalf of the cabinet.
Cancelled and closed down all alcoholic outlets that are licensed contrary to the law, especially the law relating to Alcoholic Drinks Control Act, and therefore all alcoholic outlets within 300 meters to public amenities, including basic education institutions, must be closed.
Ni msako ambao umeendelezwa kwa juma moja sasa, serikali ikishikilia kuwa vita hivi lazima vifaulu, liwe liwalo. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.